Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole na Wema Sepetu.
Yep. Wanamuita Tanzanian sweetheart.
Wanamuita Tanzania ni sweetheart.
Kwa maanake ni wakwetu wote.
Ni wa kwetu wote.
Okay?
Tanzania ni sweetheart.
Tunajivunia kuwa na mrembo kama Wema Sepetu.
Yuko vizuri.
Unajua hawa wanatuwakilisha hawa. Unajua unaweza kwenye listi kwamba wadada wazuri kutoka Tanzania, lazima tutaanza kupiga kura, tunatafuta kina Wema Sepetu, kina Lulu, kina nani, madada nini, alafu wenyewe watachagua tumweke nani.
Yeah. Lakini huko mtaani pia kuna visu.
Wapo wengi, lakini sasa changamoto za kujulikana, za kumjua, wapo wengi sana.
Wewe unaweza ukataja Grace, nani anamjua?
Wa wapi? Watasema Grace gani? Grace Matata yule.
Instagram yake anatumia nani?
Sijui hana, sijui hata Facebook hana. Kwa maana yake wapo wengi, of course ni wengi sana. Ushakutana na kuna wadada ukienda vioni unakuta sema mtoto yule wa kwanza Tanzania nzima huyu. Lakini tena unakuja mwingine tena huyu mwana ndo wa kiboko sasa. Ndio hivyo, lakini hana majina. Kwa wenye majina ndo kina Wema Sepetu, inabidi tuseme kama ndo wazuri wa Tanzania. Kwa
Kaka mimi mke wangu namuonaje?
Ya, yuko vizuri.
Angekuwa maarufu.
Angekuwa ni mtu mkubwa sana. Kabisa. Kwa hiyo manake
Unipambi? Unipambi?
Nakwambia ukweli. Yaliyomo yamo.
Bwana Juma Lokole hapa kamposti Wema Sepetu katika kavazi fulani hivi anang'ara kweli kweli. Unajua katika watu ambao hawachuji, Wema Sepetu
Kako vizuri. Yeah. Miaka nenda zeeki, yani haonekani kama kafulia Wema, yani kila mwaka Wema bado yupo.
aniimbage hivi Harmonize, miaka nenda rudi hazeeki.
Yeah, okay.
Sio miaka nenda hazeeki, miaka nenda rudi hazeeki.
Miaka, okay. Miaka irudi ndio ikisha miaka inaenda tu yani aga irudi. Ndio maana mimi kwa sababu najua Kiswahili fasaha, sisi tuko kwenye BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, tunakuwa tunafahamu miaka aga irudi, miaka nenda
Kwani miaka nenda uzeeki.
azeeki. Kwa hiyo unaona bana. Kwa hiyo Wema yuko vile vile of course, yani ni kadada afu star wake hakachuji kwamba tikaishiwa sasa hivi, yani asio jina limepotea.
Yeah.
Yani anapotea kama miezi tu, anaweza kupotea hata mwezi mmoja.
Afu aga poteagi on short.
Anakuwa yuko busy.
Yaani aga yupo tu. Yaani ustaa wake sio wa kuongelewa kila siku, lakini yupo tu.
Kila siku yupo.
Yaani ukitaja Wema hiyo ni kitu kingine.
Yeah.
Ukitaja Wema hamna mtu ambaye amjui.
Kabisa.
Muda wote, saa yote, popote Wema anajulikana.
Wema anajulikana. Kwa utataja hata Wema Sepetu nasikia kafanya kitu fulani, karudi mjini tayari. Wema
Bwana, kwamba unataka kusema?
anasema Wema kwa mfano anaitwa hata kwenye event fulani anawakalisha wote.
Sasa Juma Lokole hapa kamposti na kuja kusema Tanzania ni sweetheart Wema Sepetu. Anasema kawema kashununu bwana, tuseme tu ukweli, akachuji haka kadada.
Kako fresh. Miaka nenda rudi. Of course. Kama sisi tulivyosema.
Ndio maana kinyesa kanaona akachuji kanajishusha miaka.
Kana kwa hivi.
Maana umri ukienda sana kakafikisha miaka kama 50 90. Yeah.
Hapo naweza kusema tena
Lazima akomalia hapo hapo 29.
yeye inafikia sasa kishafika kwenye miaka 50.
Tunazaa watoto wanakuwa wanalingana na Wema.
Wanampita miaka, sema mimi miaka 28 na Wema yuko pale pale.
Bwana, hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kalemba kweli kweli. Mwingine anasema kwamba fuatilia mawasiliano ya mtu wa karibu bila yeye kujua kabla ya huduma na kuthibitishia kwanza. Unaona kuwa huduma yangu ni uhakika au vipi? Karibuni kwenye DM yangu kwa maelezo zaidi.
Sasa nini sasa uje ufe kwa pressure, uje ufe kwa pressure za bure za nini ya nini yote hayo.
Tafuta ugomvi kwenye familia.
Mpe uhuru mke wako, mpe uhuru mpenzi wako.
Huyu mwingine anasema kwamba Wema kishingo. Akasema unateseka ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba jamani mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba idea yangu imependwa sana. Suni nitatoa idea nyingine. Endeleeni kunifollow. MC Mboneke, lakini huyu ni fake. Sio yeye.
Mashakuwa wengi sasa hivi.
Huyu mwingine anasema kwamba ni mshununu kama mbwa wake.
Manunu. Ni mshununu kama mbwa wake Manunu.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, Mungu anakuona. Huyu hapa akisema kwamba I love you Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba ila Juma muogope sana Mungu. Hivi Wema angekuwa hajulikani na hana hela, ungemsifia kweli kwa mwili huo? Anasema ungekuja kwamba ungekuja ungekuwa una mnanga kama yule dada bonge wa jua kali.
Dada bonge la jua kali.
Dada bonge la jua kali.
Sasa kama angekuwa hajulikani Wema Sepetu, maanake kama alikuwa hana pesa afu hajulikani, hata sasa
Juma Lokole angekuwa na mnangaji sasa.
Utaongeaje mtu ambaye humjui?
Mtu ambaye humjui.
Hajulikani. Anamwongelea mtu ambaye anamfaa kwa sababu Wema Sepetu ni kitambo sana.
Huyu akasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba kuhusu hilo shati pia na kuhusu hilo shati pia ungesema kwamba ungemnyambua hatari. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema soma comment yangu uelewe. Na sio kuja na sio kubwata tu. Unge kwamba akampenda usipo kwamba ukampenda usipompenda umuongezei maji wala sukari, ila kiukweli wampende, maana kama ni cheo cha kuwa ana pesa ameshampa, haya mpendeje sasa? Sijui ana maana gani huyu, naona ameandika vibaya vibaya. Kwa sababu kwamba ndio maana wazee tunakuaga na makasiriko naye sana Wema Sepetu, amempiga dongo zake
kwa sababu achuji Zari boss lady, kwamba ndio maana wazee wanakuwa wanachukia kwa sababu mtu yeye yuko vile vile.
Mwingine sasa kwamba mimi nampenda sana Wema Sepetu wangu. Huyu mwingine anasema kwamba ndio tushasema amebakia kichwa tu kama boflo milele, hatutaki utani sisi.
Na wabadilishi. Tukishasema tumesema. Kwa maana yake kichwa kime watu sasa hivi naona ili bifu limeisha. Labda tena je liibuliwe na mtu mwingine, lakini sasa hivi naona umeshatulia, watu wako kimya.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje? Kwa mfano, kwani uzee wenu wa nyama za mikononi kuning'inia unabonyeza ngapi vile?
Kwa hiyo hapa amemjibu aliyosema kwamba ndo kichwa kimebaki kama boflo.
Kama boflo.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sweetheart asiyechuja miaka nenda rudi. Kwa sababu kwamba Kamisi World nakapendaga sana kaka mama. Kwa sababu kwamba my cute, kwa sababu kwamba one and only twiga. Kwa sababu kwamba kama wewe ni mpenda umbea ila umbea wa kodi huo na kushinda kufungua mapema, so usihangaike sana, naombeni mnifollow mimi siku zote nawapa umbea wowote. Mwingine kwamba Wema hanaga mbaya, mimi nampendaga sana huyo mtoto wa Sepenga. Mwingine anasema kwamba sijui nacheka nini jamani. Mwingine anasema kwamba Juma cha unafiki wewe, unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa,
lakini hakuna kweli ndani yake.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole mwambie Wema Sepetu apige nguo pasi,
kwamba nyoshe. Kwa jamani, mbona kama imenyosha tuseme tu ni kubwa ni. Unajua ile ni oversize alafu ikawa kama vile inajikunja kunja nini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.